Leo hii watu wanafunga ndoa, unakuta anajitolea mtu, shangazi, mjomba, binamu, babu, ana hela, anasema wajukuu zangu anafunga ndoa, sasa nimejitolea, watakwenda honeymoon hoteli ya Movenpick iko Posta, watakwenda kwenye hoteli ya Executive Lodge sijui iko wapi, watakwenda kwenye hoteli, watakaa wiki nzima na ninalipa pesa zote. Watu wanapiga makofi wanasema, si jamaa amefanya jambo kubwa sana. Kumbe amewaingiza kwenye agano baya kweli kweli, kwenye agano la kitanda cha uzinzi. Ukisoma kwenye Biblia kipo kitanda cha uzinzi. Amekuingiza kwenye agano kwa sababu ni kitanda ambacho wanalalia watu tofauti tofauti, zinaa zinaendelea mahali pale. Lakini wewe umefunga ndoa, chumba chako sio cha samani, bali cha samani ni gesti, cha samani ni hoteli. Huo msingi ukishawekwa paa, tayari shetani hatoiacha hiyo ndoa katika usalama. Hatoiacha, kwa sababu kila siku naletewa shida zake hapa. Kumbe wewe msingi wako uliouweka ulikuwa ni msingi mbovu. Shetani amepata nafasi ya kushambulia hiyo ndoa. Bwana Yesu asifiwe.